Basi alifika tena Kana ya Galilaya, hapo alipofanya yale maji kuwa divai. Na palikuwa na diwani mmoja ambaye mwanawe hawezi huko Kapernaumu. Huyo aliposikia ya kwamba Yesu amekuja kutoka Uyahudi mpaka Galilaya, alimwendea akamsihi ashuke na kumponya mwanawe, kwa maana alikuwa kufani. Basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Yule diwani akamwambia, Bwana, ushuke, asije kufa mtoto wangu. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Mtu yule akasadiki lile neno aliloambiwa na Yesu, naye akashika njia. Hata alipokuwa akishuka, watumwa wake walimlaki wakisema ya kwamba mtoto wake yu hai. Basi akawauliza habari ya saa alipoanza kuwa hajambo, nao akamwambia, jana saa 7 homa ilimwacha. Basi babaye akafahamu ya kuwa ni saa ile ile aliyoambiwa na Yesu, mwanao yu hai. Akaamini yeye na wote wa nyumbani mwake. Hiyo ni ishara ya pili aliyoifanya Yesu alipokuwa ametoka Uyahudi kufika Galilaya.
So Jesus came again into Cana of Galilee, where he made the water wine. And there was a certain nobleman whose son was sick at Capernaum. When he heard that Jesus was come out of Judea into Galilee, he went unto him and besought him that he will come down and heal his son, for he was at the point of death. Then said Jesus unto him, Except ye see signs and wonders, ye will not believe. The nobleman saith unto him, Sir, go down here, my child dieth. Jesus saith unto him, Go thy way, and thy son liveth. And the man believed the word that Jesus had spoken unto him, and he went his way. And as he was now going down, his servants met him and told him, saying, Thy son liveth. Then inquired he of them the hour when he began to amend. And they said unto him, Yesterday at the seventh hour the fever left him. So the father knew that it was that same hour in the which Jesus said unto him, Thy son liveth, and himself believed, and his whole house.
Kutii lake yeye ameenda, ni Yesu ashuke andamane na yeye,
Obey. He was going. It's Jesus to come down and walk together with him.
aende naye nyumbani kwake akamponyee mwanawe.
Go with him to his home and heal his child.
Ana imani kwamba Yesu akishuka aende nyumbani kwake akaombee mwanawe,
He had faith in him that when Jesus comes down and go to his home and pray for his child, surely the child will get up.
hakika atainuka. Haleluya! Hiyo imani anayo kabisa, kama wewe nawe ulivyo na imani kwa Mungu wetu
Hallelujah. He had the faith very well. Like you also have the faith in our God here.
kubwa kabisa.
Very great faith.
Lakini yaweza kuwa na imani kweli, lakini kitu kinaitwa utiifu.
But maybe you have faith in you, but something called obedience.
Uwe na imani kweli, tena uweze kuagizika kutii, kufanya la Mungu unaloongozwa Bwana.
Have the faith in you truly. Again, be able to be commandable and obey. Doing what God tells you to do.